Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu lililopo chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua umepitwa na taarifa nyingi. Ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha unabonyeza alama ya kengele, unakuwa miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako. Ila kama tayari umeshafanya hivyo, basi tunasema asante kwa sababu unakuwa ni miongoni mwa wanafamilia ambao wanapata taarifa zetu makini kabisa kwenye simu yako. Bana, nimekusogezea hii taarifa kabisa kutoka Da Young African, mabingwa wa kihistoria. Unaambiwa kwamba kazi imeanza kabisa. Unaambiwa kwamba GSM afunguka Yanga kuwatema wachezaji watano mwisho wa msimu huu na kuweka sababu ambazo zinazofanya waweze kuwatema hawa mastaa watano. Unatamani kuwajua kwamba ni mastaa gani ambao wanaweza kuachiwa huru kabisa wakaitafute maisha yao sehemu nyingine. Bana, unafahamu kwamba yale ambayo yanatokea sasa hivi ndani ya kikosi cha Yanga na timu nzima kwa ujumla yamekuwa yakiweza kuleta ukakasi mkubwa ndani na nje, hususan kwa mashabiki linapokuja kwenye swala la matokeo uwanjani. Baada ya kuweza kupoteza mchezo wao dhidi ya Azam FC, mchezo ambao ulikuwa unaleta matumaini ya Da Young African kuwa ni miongoni mwa timu ambazo zinaweza kugombea kwa ushindani wa hali ya juu kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na pia kuweza kufukuzia mbio za kuweza kunyanyua kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Baada ya kuweza kufungwa, mitikasi yote hiyo ikaweza kufifia kabisa na kuweza kuleta sintofahamu kwa mashabiki na kutaka viongozi waweze kujiuzulu kwa kile ambacho kilikuwa kinatokea. Sasa nafikiri kamati na uongozi wa klabu ya Yanga umeweza kukaa chini na kufikiria na kutoa tamko hili la kutoa orodha ya wachezaji ambao wataachiwa huru na kuendelea na maisha yao mengine kutokana na kuonekana kwamba viwango vyao ni hafifu, na Yanga ni timu ambayo inahitaji matokeo na inahitaji wachezaji wenye ukubwa ambao wanaostahili kuchezea Da Young African. Unafahamu kwamba ni timu moja bora sana barani Afrika ambayo inapatikana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki kutoka nchini Tanzania. Sasa nimekusogezea orodha ambayo imetolewa na GSM kupitia viongozi wa Yanga, wachezaji ambao wataenda kutemwa mwisho wa msimu huu. Majina haya yasikilize vizuri na pia na kutolea sababu ambazo zitakazowafanya hawa jamaa waweze kuondoka kwenye kikosi hicho. Wa kwanza, huyu hapa ni Michael Sarpong. Michael Sarpong namba 9 ambayo iliweza kutua ndani ya kikosi cha Yanga, lakini Sarpong huyu amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao hawana impact yoyote, yani hawaleti matokeo yoyote mazuri inapokuja kwenye swala la timu. Ubora wake umeshindwa kuonekana kwenye michezo ambayo ameweza kuicheza, ambao toka alipofika kwenye kikosi cha Yanga na kuweza kupata nafasi ya kuweza kupachika mabao kwa uchache sana, tofauti na namba 9 zingine ambazo zimekuwa zikitokea kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, na kuweza kuleta maswali kwamba ni mchezaji ambaye ameweza kusajiliwa kwa pesa nyingi na kuweza kuleta ushindani, lakini imekuwa ni sintofahamu imeweza kutokea na hakuna namna yote ambayo ameweza kuonesha kwenye kikosi cha Yanga. Kwa hiyo ameona kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao tuwaache waendelee wakatafute maisha mengine. Mtu mwingine huyu ni Kaseke. Kaseke huyu unaambiwa kwamba yani ni kama mtu ambaye anasindikiza, hawezi kumudu yani mikiki mikiki tena kwa sababu ya umri wake. Umri wake kidogo umeanza kuweza kuleta utatanishi, na sasa hivi ameweza kuwa akitokea labda benchi au akianza na mwisho siku akiweza kufanyiwa kama sabu kutokana na kutoweza kuhimili mikiki mikiki ya vijana ambao wanakuja kwenye soka na kuweza kuleta hamsha hamsha. Kwa hiyo wanaona kama umri wake umeweza kupita, kwa hiyo inabidi tu aweze akatafute namna nyingine au aweze kustaafu ni yeye mwenyewe kama atahitaji, lakini kwenye kikosi cha Yanga mwisho wa msimu huu lazima wamweke pembeni kwa sababu wanahitaji vijana wa wenye uwezo. Mtu mwingine hapa nazungumzia golikipa Shikalo Mkenya huyu. Unaambiwa kwamba Huenda asipojirekebisha kutokana na yale makosa ambayo anayatenda wakati anapokuwa kwenye goli lake. Ukiweza kutizama magoli ambayo anayafungwa yamekuwa yakiweza kuleta yaani sintofahamu, kwa sababu ni namna ambavyo magoli ambayo golikipa mwingine kama let's say tuseme kama Metacha Mnata isingekuwa ni rahisi kuweza kufungwa, lakini kwa yeye imekuwa kama akileta loss ama shoti kwenye biashara ya Yanga. Kwa hiyo anaonekana kama ni miongoni mwa watu ambao wanachochea kuweza kupata matokeo mabaya. Kwa hiyo vinginevyo itatakiwa aondoke, aachane na klabu ya Yanga, kwa hiyo akatafute sehemu nyingine. Mtu mwingine ni Waziri Junior. Huyu unaambiwa kwamba kwa uchezaji wake na namna ambavyo aliweza kupambwa wakati wa usajili wake, hadhi yake haistahili kuweza kuendelea kucheza Yanga. Labda ahitaji nafasi nyingine tena ya kwenda sehemu nyingine kuweza kutafuta maisha mengine ili kuweza kukuza soka lake na mwisho wa siku aweze kuja kurudi kucheza ndani ya kikosi cha Young African akiwa katika ubora wake. Unafahamu klabu ya Yanga ni klabu kubwa barani Afrika, inahitaji wachezaji wenye uwezo na potential ya kuweza kuleta matokeo kwa kasi na namna yoyote, kama ilivyo klabu zingine kwamba inakuwa na mchezaji ambaye muda wote inaamini kwamba ikimuweka basi itapata faida, na so katika nje ya uwanja pia hata ndani ya uwanja anakuwa ana faida. Lakini kwa Waziri Junior basi nyota ya Yanga imemkataa. Mtu mwingine ni Abdulrazaki Fiston. Hapo nafahamu kwamba wakati anasajiliwa Fiston alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kutokea kwenye orodha ya kikosi bora barani Afrika na aliweza kuwepo, lakini Wanayanga wengi walitamani, walifikiria ama walijua kwamba atakuja kuwa ni msaada, kwa sababu tuliambiwa kwamba ni moja kati ya mashine ambazo zinafunga magoli mengi sana, lakini toka alipofika Young African michezo ambayo ameweza kucheza, inaonekana kama ubora wake hawezi kuonekana ndani ya kikosi hicho, na namna ambavyo amekuwa akicheza ameweza kuonekana kama bado ama kile ambacho kuwa tunahadisiwa wakati amefika hatukioni. Kwa hiyo unaambiwa kwamba ni mchezaji ambaye ataondoka huru kabisa mwisho wa msimu huu kwa sababu ya namna ambavyo amekuwa akileta hasara, kwa sababu amesajiliwa kwa pesa ndefu, lakini matokeo yamekuwa ni hafifu ndani ya kikosi hicho. Tukasema tumpe muda, lakini muda ambao ameweza kupewa Fiston basi unatosha kuweza kupima uwezo wake kama ni mchezaji kweli ama sio mchezaji, kwa sababu unafahamu kwamba hata alipofika Carlinhos tuliweza kumpa muda, lakini tukaweza kuona matokeo yakawa ni vipi. Lakini kwa Fiston muda aliopewa basi unatosha kuweza kupima kiwango chake ni namna ambavyo anavyocheza. Kwa hiyo hii ndio orodha ya majina ambayo yaliweza kutolewa na GSM kupitia viongozi wa Yanga pia wakishiriki kuweza kuchambua orodha hii, kuwaacha wachezaji ambao wanaona kabisa hawa ni tunaweza kusema ni mizigo ndani ya timu. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.